Siku zote ili kuwa muungwana lazima unapokosea uweze kuomba msamaha, na hichi ndicho msanii Harmonize amekifanya kutokana na kauli yake ambayo ilizua utata fulani hivi, hasa katika upande wa dini ya Kiislamu na kusema kwamba Mungu huenda akawa mwanamke, huku msanii Harmonize siku ya leo ameweza kuandika maelezo marefu sana, lakini maelezo haya yanalenga kuomba msamahani kwa kile ambacho alikizungumzia jana, huku msanii Harmonize akisema kwamba anawashukuru mashehe wote ambao wamekuwa naye bega kwa bega kumfahamisha kwamba hivi sivyo na unatakiwa kwenda hivi. Msanii Harmonize amewashukuru mashehe wakubwa kubwa akina Kishki na wengine wengi ambao wamemuonya msanii Harmonize kwamba jambo ambalo amelifanya sivyo na anapaswa kuomba radhi. Leo msanii Harmonize ameingia live na kuomba radhi kile ambacho amekifanya au kilizua utata kipindi cha nyuma, huku msanii Harmonize akisema kwamba amesikia na hatorudia tena, kwani yeye pia ni mja ambaye hajakamilika, wakati wowote anaweza kufanya makosa. Wewe una lipi la kusema?